Harambee! UDA! Samburu mumeamua, Maralal mumeamua, kazi ni kazi. Chama ni gani? Ati chama ni gani? Na rais wa tano wa Kenya atakuwa nani? Ati mumeamua atakuwa nani? Ni nyinyi mumeamua ama mmeshurutishwa na chief? Mumeamua ama ni polisi wanawashurutisha? Mumeamua. Chama ni UDA. Rais wa tano ni William Ruto. Na mpango ni bottom. Ati mpango ni gani? Mshaamua. Ndio mimi nikiwa hapa leo nataka niwaambie, mimi kwanza tulifanya kazi mbunge lililopita la 11 na Mheshimiwa Lati Lelelit, na mimi najua sababu alikuwa kwa komiti ya budget, ni mtu anaweza kupanga mambo ya county. Mtasimama na yeye? Mtasimama na yeye? La pili, tafadhali watu wa Samburu na Wakenya wote, tusikubali kugawanywa na wale wanataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila. Huyo Ukur Yatani mnasikia waziri wa fedha, mumuulize akirudi hapa. Amekuwa waziri wa fedha miaka karibu 3. Mimi nimekuwa chairman wa budget ya Kenya kabla wanifukuze, sababu nimekataa kutoa pesa wa Samburu nipeleke huko kwa bahari huko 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 Nyanza. Muulize Ukur Yatani pesa ngapi amepanga ya kuja hapa Samburu, na mumuulize mbona ile pesa walisema kwa BBI 35% hajaweka kwa budget ya mwaka huu, na hiyo haihitaji kubadilisha katiba, na ajue hiyo budget policy statement ikija, akileta budget estimate kwa bunge, chama cha UDA tutakuwa mstari wa mbele tuwaonyeshe kuongeza pesa kwa county sio lazima ubadilishe katiba. Tutaweka amendment kwa bunge, tuweke 35% kwa budget iende kwa county governments. La mwisho, si mmesema ni nyinyi mmejiamulia chama ni gani na mkajiamulia rais wenyu ni nani? Na unajua hii serikali yetu tulitafuta tukiwa wengi pamoja na naibu wa rais na Rais Uhuru Kenyatta, lakini Rais Uhuru Kenyatta akapea watu wengine wajeuri na wakora na watu wa kujipiga kifua, ati sasa wanatuambia ati wao ndio wataamua nyinyi mtapigia nani kura, na wataamulia Nairobi. Ati wamesema watashurutisha machifu wawapige na viboko mpaka mpigie mganga kura. Mtashurutishwa? Mtashurutishwa? Matiang'i anaweza kuwashurutisha na kiboko? Ndio maana tunataka tuambie Matiang'i ako na uhuru wa kuchagua na kuelekea mwelekeo wake wa kisiasa popote atakapo, lakini ile haki yako nayo ajue hata machifu na polisi wako na haki ya kuchagua na kusimama na mahasla wenzao kwa UDA, au sio? Therefore we want to make it clear to Matiang'i, yeye ajue tumekuwa na mawaziri wengi in charge of security. Usijaribu Matiang'i to politicize our security and administrative systems and security systems. The same way we respect your right to support Raila Odinga. It is your democratic right. But you must also not deny our chiefs, our police officers, and other civil servants the opportunity and the right to support UDA and the Hustler Nation, because they are also hustlers. Si machifu wameumia haki ya nani? Si hata polisi wameumia na ni vijana wetu? Si hata unaona uniform wamepewa ingine inakaa ya Kenya Power. Na polisi wajue, tuwatangazie William Ruto akiweka Biblia chini baada ya kuapishwa, hiyo uniform mutoe muweke ile ya zamani. Na ile mshahara Matiang'i amekataa kuwaongeza, serikali ya Hustler inawaelewa, itawaongezea.
Hata wale graduates wamepunguziwa mshahara itarudishwa. Hata machief watakuwa na haki yao kwa serikali ya Hustler Nation. Nikirudi Kikuyu.